Hihi thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ kuona ĩrona ta ĩikarĩirwo mũno nĩ United Opposition?
Narok kũratuĩka ti kwega, na kũratuĩka atĩ maagenti ma kĩama kĩa DCP kana kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, tondũ nĩ tũĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kĩama gĩake nĩ kĩrũgamĩtie agent kũrĩa kana nĩ kĩrũgamĩtie mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA thĩinĩ wa ithurano cia byElection kũrĩa Narok thĩinĩ wa taũni ya Narok. Na rĩu gwatuĩka atĩ maagenti marĩa marakĩrĩ makorwo makĩrũgamĩrĩra ithurano na kũrora ithurano marĩa kĩama kĩa DCP kana hihi ona gũtigĩrĩra kura cia mũndũ ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ Rigathĩ wa Gachagua itinakĩiywo na nĩ ciagĩtarwo na ciothe igĩkorwo atĩ igĩtarwo maagenti megũkorwo me hau na makĩrekondi mamenye nĩ kura cigana mũndũ ũcio ahetũka nacio. Gwatuĩka maagenti macio nĩ makoretwo magĩthagathagio na kũhũrĩrĩrio nginya marithathi na amwe ao gũtigwo na nguraro nene mũno kũringana na ũrĩa kũratuĩka. Gwatuĩka atĩ mũndũ ũyũ William Ruto na thigari ciake nĩ makoretwo makĩhamũrithia maagenti a kĩama kĩa DCP kĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na makĩria magatigĩrĩra atĩ andũ acio nĩ makorwo makĩhũrĩrĩrio nginya marithathi mwena wa Narok. Ũguo nĩguo kũratuĩka na gĩthurano tũĩ kĩa mũthenya wa rũciũ, na nĩ kwatuĩka kũndũ guothe kũroneka mũndũ gwĩtwo William Ruto atarĩ no nyitanĩri nĩ akoretwo agĩtũma mbirarũ na agatũma thirikari irakĩoneka ĩgĩthiĩte kũu na njĩra nene mũno, tondũ nginya kũrĩa mwena wa Mbeere North nĩ kũroneka ona nginya ibarũ nĩ itũmĩtwo kũu, na nĩ gĩthurano kĩa MP kĩrekwo gwatuĩka atĩ gũtũmĩtwo makiri na makiri ma thigari na nginya ibarũ, na macũngĩrĩrio gwatuĩka atĩ maagenti ma kĩama kĩa opposition kana arĩa marang'ethanĩra na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, maagenti macio matuĩka atĩ nĩ kũhũrwo marahũrwo na kũgurario ũtukũ wa ũmũthĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa rũciũ.
The voting has kicked off in all the areas where these by-elections are taking place. And something that is worth noting is that we cannot turn a blind eye or maybe a deaf ear in some of the allegations that were put across yesterday by the opposition leaders during the press that they held yesterday in the evening. That is Kalonzo Musyoka Riggy G and also the DAP-K leader Eugene Wamalwa. Because walianza kusema, kuna kitu kimoja walisema ya kwamba there are some goons that have been ferried and specifically or maybe particularly to the areas of Mbeere North. Like I told you yesterday, the government is so much interested in this area because it's a do or die for them. So they have to ensure, because they know they cannot win, they cannot win successfully without rigging this election. And that is the plan, and that is why wako na kila aina ya watu ambao jana walikuwa wanafanya mikutano so that they can try to come up with measures, strict measures and also and prudent ways to ensure that they win this election, either by force or by fire. And that is why tunasikia Rigathi Gachagua yesterday put a very serious allegation, and this one needs to be taken very seriously. Hiyo kwanza ya kusema we have pre-marked ballot papers, that one is an allegation, that is an allegation that needs to be taken very seriously, because this one is going to deny the right of the people. It is going to deny people their right to elect the leader of their choice. Kwa sababu kama mumekuja na more than 15, because he said that more than 15,000 ballot boxes have been pre-marked. So wanagoja tu ati sijui ifike jioni. And that is why I say it has started successfully. Let us wait, because the things that Gachagua has said before have come to pass. So if this government really cares, if this government really wants peace, then they need to ensure that there is a free and fair election. And I will not tire from saying this, that we need a free and fair election. Watu wawekwe kwa meza, kama ni Muthende anachukua, achukue. If it is Karish, let him take it the way, I mean, wachukue vile ambavyo watu watamchagua. So the best candidate must win. And there should be no influence, there should be nobody's hand in this election. So siasa iliisha, sisi tumemaliza siasa zetu, tumenini, sasa tumeachia wananchi, sasa waende wachaguane. So hiring also goons, firing goons, I don't know, from Nairobi to these areas where these by-elections are taking place, then this one is going to deny, It is going to deny to the utmost the right to vote for a candidate of the people's choice. So you cannot enforce someone into our hearts. So nataka kuambia kitu moja, kwa sababu tumeona pia pale Seth Panyako amefika pale, sijui ameanza kulia, I don't know, ametishiwa, sijui anaambiwa sijui atauliwa pia pamoja na bibi yake na familia yake. This is very bad.
Why don't you allow people to exercise their democratic rights? Ama mnataka kutuambia hii nchi haina haki ama haina democracy, eh? Ama mnafikiria nyinyi ndio democracy? You should allow people to exercise their democratic rights. And these allegations that were put yesterday by these opposition leaders, they need to be taken seriously. Because like I've said in the beginning, everything that Gachagua has said, everything that he has uttered before a press or maybe before the media, it has come to pass. Tunajua zile vitu zote ambazo zimepangwa, tunajua, tunasikia sijui jioni mnagoja sijui ifanyike nini, mgoje muanze sijui kufanyika nini, muanze kuleta hizo hao goons zenu so that they disrupt a very successful process, ili sasa muanze kuweka hizo vitu zenu. Tuko macho na tuko rada, tunawaona vibaya sana.
Ile kitu inafanyika pale Malava constituency ni mbaya sana. Ni mbaya sana hivi sasa. Driver wa Seth Panyako amedungwa visu. Amedungwa kisu ya macho. Saa hii hana macho. Venye tunaongea saa hii, security wa Seth Panyako amedungwa tumbo. Matumbo yote iko nje. IEBC imenyamaza. Hakuna uchunguzi inaendelea. Wamenyamaza tu. Na watu wanamalizwa. Alafu sasa wanataka watu waseme uchaguzi ilikuwa sawa, wa huru na haki. Ile kitu inafanyika huko ni mbaya. Ni mbaya sana. Wanataka kutumia kifua. Wanataka kutumia kifua. Kutumia goons. Venye tu Gachagua alikuwa anasema, ndio hii inafanyika Malava constituency. Alisema ni goons wanataka walete wavuruge, wavuruge, wavuruge alafu mambo ifanyike. Lakini itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu sana. Hata wakipiga, na hata walikuwa wanatafuta Seth Panyako kummaliza. Akaambiwa toka na akaenda, akapotea mbio. Lakini saa hii hata Seth saa hii labda tungekuwa tunaongea maneno mengine. Kwa hiyo kama uchunguzi ijaanza yenyewe kama tu uchunguzi ijaanza saa hii, haya, kwa sababu hakuna kitu inaendelea. Kura tu, watu waendelea kupiga kura, lakini kuna watu wako hospitali wanapigania maisha yao, wanapigania maisha yao. So far hizo ni kura mbili. Sisi watu wa opposition, watu wetu wako hospitali. Lakini kama uchunguzi haitafanywa kweli, itakuwa mzuri kweli. Anasema ana hopes na IEBC. Anasema saa hii bado tu watu wako wanasema one term. Huko wengine tena wanasema two term. Wengine huko wanasema Wamuthende, wengine wanasema Thende, wengine wanasema Moses Kuria must go. So anasema hana hopes na IEBC kama itafanya uchaguzi wa haki. Anasema hati leo haikuwa inafaa watu wafanye campaign. Moses Kuria, inafaa ujue saa hii kila candidate anahakikisha watu wake wako sawa, hakuna mtu amekunywa pombe, hakuna mtu analala njaa leo. Hii siku ya leo kila candidate ana confirm watu wake kama wako sawa, kama wako na shida, shida inatatuliwa haraka ndio kesho aende apige kura. So Moses Kuria, wewe kama huko umejipanga, wewe complain peke yako. Complain peke yako kama huko umejipanga. Lakini wenye walijipanga wacha waangalie watu wao, wajulie hao hali, wajue kama wako na sukari ya kesho, wajue kama wako na unga ya kukula ugali leo. Hivyo ndio kuko. So wewe usiamini, utaamini kesho Karish akishinda. Ni kesho.
United Opposition magĩthiĩ ũrĩa marathiĩ me rũmwe kũronania 2027 magakorwo makĩeheria the broad based kana Kenya Kwanza regime iturwa-inĩ. Nĩguo gũkũ POLITRICKS KENYA tũgũkũria we mawoni maku mahana atĩa.